Mbele ya Mwasham Baba Askofu wetu. Mwasham Baba Askofu atakuwa ameketi kwenye kiti chake, nasi mapadre tutakwenda na kuingiza viganja vyetu kwenye viganja vyake, ikiwa ni ishara ya kuonesha utii kwake na kwamba tunafanya kazi pamoja naye. Kwanza wataanza mapadre wa jimbo, tukifuatia umri wao wa nani wa kwanza mpaka wa mwisho wetu. Wanakwaya, tuendelee.
Tendo lingine ambalo linatangazwa sasa ni mwaliko kwa mapadri wa Jimbo Katoliki la Mpanda kwenda kuahidi utii kwa Baba Askofu Mwashamu Eusebius Alfred Nzigilwa na mapadri hao wakiorozeshwa hapo. Pengine hili nalo baba lina maana gani?
Kama tulivyosema, sasa hivi Askofu Nzigilwa yeye ndiyo kiongozi mkuu wa shughuli zote za kichungaji na shughuli zote zinazofanyika katika jimbo hili la Mpanda. Ni wajibu wa mapadri na wale wote wanaofanya kazi ndani ya jimbo la Mpanda kula kiapo cha utii kwamba watamtii, watamsikiliza mchungaji wao, watamfuata mchungaji wao, yale maongozi atakayoyatoa katika jimbo la Mpanda kwa ajili ya ustawi wa kiroho na wa kimwili wa watu wa Mpanda, wa waamini wa Mpanda, watayafuata. Kwa hiyo ni wajibu sasa kila mmoja, hasa wanaanza mapadri wa jimbo, lakini vile vile na mapadri wengine ambao wanafanya kazi katika jimbo hili la Mpanda watatakiwa kufanya kiapo cha utii. Lakini vile vile hata watawa bila shaka watakuja kwa uwakilishi wao, lakini cha msingi hasa ni mapadri wale wa jimbo na mapadri wengine wanaofanya kazi katika jimbo hili la Mpanda pamoja na watendaji wengine, kuonyesha kwamba wao wako chini ya kiongozi mmoja na watafuata maelekezo na miongozo inayotolewa na kiongozi wao.
Nilikuwa najaribu kupata kidogo mkanganyiko au tunasema nini tashtiti, kwamba mapadri tayari walishaahidi utii. Yaani wakati mnapata daraja ya upadri mnakuwa mmeshaahidi utii kwa kanisa. Sasa inakuwaje leo wanaenda tena kuahidi? Yaani kama vile tusaidie hapo pale.
Ni sahihi, tuliahidi utii kwa Kristo ambaye ndio ametuita, lakini sisi au mapadri wanapofanya kazi ndani ya jimbo wanafanya chini ya nafsi ya askofu huyu ambaye ndio kiongozi ndani ya jimbo lile. Kwa hiyo kila anapokuja askofu mwingine lazima mapadri waende wakafanye kiapo cha utii.
Kwa manake kinyume na hapo inawezekana kukawa na hali tofauti.
Hatutarajii kwamba kuwe na namna tofauti, lakini ni kukumbushana kwamba sisi tunao wajibu siku zote wa kutii. Ni kama vile waamini wote tunavyorudia kanuni ya imani kila siku kanisani. Haina maana kwamba mtu ulipobatizwa ukakiri imani basi hutakwenda tena kukiri imani. Kila Jumapili, kila tunapofanya adhimisho la ibada ya misa takatifu tunakiri imani. Hali kadhalika na mapadi nao wanao wajibu wa kukumbuka kwamba wanao wajibu wa kumtii askofu mahalia siku zote.
Naam, maelezo mazuri kabisa kutoka kwake Padri Chesco Msaga ambaye ni mkurugenzi kurugenzi ya mawasiliano Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC. Basi wakati tendo hilo la kuweka ahadi ya utii kwa Baba Askofu mpya wa jimbo hili Katoliki la Mpanda ikiendelea, ni kuambie tu historia fupi yake Askofu Eusebius Nzigilwa. Akizaliwa Agosti 14 mwaka 1966 katika mkesha wa sherehe ya Bikira Maria Mpalizo wa Mbinguni kule mkoani Mwanza, akiwa ni mtoto wa sita kati ya watoto sita, baba yake Mzee Alfred Nzigilwa na mama yake Rosa Ilonga, wote ni marehemu. Roho zao zipate rehema kwa Mungu, zipumzike kwa amani.
Alisoma katika shule ya msingi ya wavulana Msimbazi, yani Msimbazi Boys, Dar es Salaam kuanzia mwaka 1974 hadi 1980, akijiunga na seminari ndogo ya Mtakatifu Petro jimbo Katoliki la Morogoro kidato cha kwanza hadi cha sita mwaka 1981 hadi 1987, na mwaka 1987 hadi 1988 alijiunga na Jeshi la Kujenga Taifa katika kambi za Oljoro, Arusha na Mgulani, Dar es Salaam. Alisoma masomo ya falsafa katika seminari kuu ya Kibosho, jimbo Katoliki la Moshi mwaka 1988 hadi mwaka 1990, akiendelea na masomo ya taalimungu yani teolojia katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala, jimbo kuu Katoliki la Tabora mwaka 1990 hadi 1995. Na ikumbukwe katika jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam yeye pamoja na wenzake watano, yani wakiwa jumla yao sita, ndio walifanya mabadiliko kidogo kutoka idadi ya mapadri kuwa moja, wawili, lakini basi kwa mara ya kwanza tulishuhudia idadi ya mapadri sita kwa wakati mmoja, na imeendelea hivyo idadi ikiongezeka hata hivi leo. Elimu ya juu, alisoma shahada ya kwanza ya ualimu katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1999 hadi 2003 na shahada ya pili ya uzamili ya utawala katika elimu mwaka 2008 hadi 2010 Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo ana shahada ya uzamili katika elimu. Daraja takatifu, ushemasi na upadre. Daraja ya tatu ya ukasisi ambayo ni ushemasi alipewa katika kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam Januari 6 mwaka 1995 na askofu mkuu mstaafu sasa Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, na daraja ya upadre ilikuwa Juni 23 mwaka 1995 katika viwanja vya Msimbazi Center na askofu mkuu mstaafu sasa Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo. Na katika adhimisho hilo ambalo liliadhimishwa 19 mwaka huo 2010 na kwa mwaka 1995 ya mapadri ambao walipewa daraja hiyo Kikudo, Padri Martin Dominic Rutayebesibwa, wote wako pamoja nasi katika adhimisho hili wakimsindikiza mwenza wao, lakini sasa yeye ni askofu. Agosti mwaka 1995 hadi Disemba mwaka 1997 alikuwa mlezi katika nyumba ya malezi Kunduchi Mtongani, jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam. Disemba mwaka 1997 hadi Septemba 1999 alikuwa gambera wa seminari ndogo ya Mtakatifu Maria Visiga, jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam.
Tusubiri kidogo tu na misa itaendelea na utaratibu wake wa kawaida, ambapo Mhashamu Baba Askofu wetu Eusebius Nzigilwa ataanzia pale kwenye sala ya mwanzo na mengine yote yatafuata kama kawaida.
Utukufu kwa Mungu juu mbinguni.
Tusimame.
1995 na
Kabla ya sala hiyo, tuwaombe wanakwaya mtuanzishie wimbo wa utukufu na sote tumtukuze Mungu. Karibuni.